Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa video. Video moja makini balaa, video moja makini hatari. Kama ambavyo namuona kweli bwana, narejelea kile ambacho alikisema yule mwanadada wa Nigeria kipindi kile cha harusi ya Juma Jux. Niitwa nani yule binti yule, dada fulani hivi kutokea Nigeria, rafiki yake sana Priscilla, alisema kwamba Hamisa wapi? Alikuja kucomment kwa Hamisa Mobetto akamuuliza Hamisa wapi, mbona sijakuona? Unaona bwana Hamisa alienda kucomment kwenye page ya huyo mdada kwamba ulipendeza sana. Yule mdada akamwambia kwamba mbona sijakuona Hamisa. Watanzania wakasema kwamba ona hadi wa Nigeria wanafahamu balaa la Hamisa. Walimuangaza lakini hawakumuona. Wanamuulizia kwamba Hamisa uko wapi, mbona hatukukuona? Unajua zile uko wapi, mbona hatukukuona? Na sasa Hamisa bwana ameposti hiyo video kama ambavyo unamuona hapo, amependeza kwelikweli. Hebu ashumu hivi ndivyo ambavyo labda angelitokelezea siku ile ya harusi ya Juma Jux na Priscilla. Unadhani wale wa Nigeria wangekuwa na hali gani? Ingekuwa ni hatari, wale wangetafutana. Hamisa Mobetto akaja tu akaandika kwamba mke wa mume wangu, mke wa mume wangu, kwamba bwana mke wa Aziz Ki halali kabisa. Huyu akaja akasema yani hakikisha wanaishiwa Indumandari. Yani hakikisha okay, anasema kwamba yani hakikisha wanawaishwa Indumandari. Huyu akaja akasema basi Hamisa ushamaliza, hakuna Mrs. Ki mwingine, labda tokee Mrs. Kirimo. Huyu akaja akasema kwamba Suraya akamwambia Mrs. Ki, Hamisa akamwambia le mtotozi. Suraya Sanchi World anampenda kwelikweli Hamisa. Hamisa pia anampenda sana Suraya, anamwambia le mtotozi. Huyu akaja akasema Hamisa ni mmoja tu, Mungu akulinde. Hamisa akamwambia nakupenda sana Silvia, kwa sababu kwamba ukweli useme kwenye fashion huna mpinzani Hamisa. Huyu akaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba hakika, kwa sababu kwamba exactly all the way from Kenya, kwa sababu kwamba kwa kweli kama yuko aje ashindane na sie kwanza. So ndo hivyo watu wanamwambia Hamisa Mobetto.